Ngumu. Unajua ndoa ngumu? Na ulizeni jamani, utani kama utani, kina mama zangu hapa. Hivi tuashumu ndio unataka kumwomba Mungu akupe mume. Tuashumu, yani tunashumu. Unapiga magoti unasema, Mungu naomba unipe mwanaume mchapa kazi baba, anayefanya kazi. Alafu Mungu anakupa jamaa ambaye anapakia simenti kwenye lori. Si mchapa kazi umeomba? Najua hapo hutaki. Unataka mchapa kazi pengine anakaa ofisini TRA, mfanya kazi hazina. Najua maombi yako ndo yanaelekea huko. Lakini Mungu amejibu kwamba anakupa mchapa kazi. Pengine anajua kulima vizuri. Hiyo hutaki. Najua hutaki. Haya, tutoke hapa. Unapiga magoti, unaomba. Mungu anakupa mwanaume ambaye ana pesa lakini hana muda na wewe. Yaani anakupa akija hapo anakurushia milioni 3, anambia mke wangu samahani kidogo nina kazi fulani hivi nitarudi. Anaondoka. Wewe unapika unamsubiri. Uko kwenye kochi unaangalia, angalia poteza poteza kwenye tamthilia unaangalia unamsubiri. Unasikia simu, mke wangu, yani nakwambia kuna biashara nilikuwa naenda kuipokea, naondoka sasa hivi naelekea Morogoro. Unaanza kusema mimi si hii ndoa sielewi. Hii ndoa mimi sielewi hii ndoa. Wakati unalalamika hivyo. Vipi jamani? Mmeguswa? Wakati unaenda unalalamika, unasikia mke wangu kuna milioni 3 iko kwenye drawer hapo chini. Vuta, naomba utumie unavyotaka. Haya. Basi nasema kesho narudi jioni. Kwa hakika narudi jioni. Mke wangu nakuja. Wewe umemisi. Uko nyumbani unasema nini? I miss my husband jamani, I miss him. Ananipa hela lakini sasa mimi simuoni. Haya. Unajiandaa sema nakuja, niko njiani. Unaenda kumpokea tena na gari. Unampokea uko kwenye gari, mnaenda nyumbani. Wakati mnaingia ndani, anapokea simu. Kuna gari lako la mafuta limeanguka Chalinze. Hapa kuna jamaa wanatufanyia, anakasirika, anasema mke wangu nakuomba unisamehe. Natoka chapa, anapiga simu. Wakati unasema mimi naomba hebu tulia kwanza. Tayari ameshapiga simu kwa boda. We, njoo nichukue chapa. Unabaki pale, unaanza kulalamika, unasema mke wangu milioni 10 hiyo hapo. Mbona mnacheka? Milioni 10 hiyo. Yaani wewe unavaa vizuri, kina mama walioko jirani yako hapo wanakupenda kwa sababu una pesa. Wakikohoa tu unawarushia tu. Unaaminika hapo mtaani, yani wanakuona ni mama sio mchezo. Na kila aina ya nguo umenunua. Yaani umeshona sijui magauni nini mengine kama umepaua hivi. Unatembea zako. Yaani unang'aa. Lakini mume wako mara ya mwisho kumuona Mungu anajua. Sasa unaomba sasa Mungu anakupa mume kama huyo ambaye yani mara ya mwisho hata kumkumbatia sijui ni lini. Wewe tu ukiona picha yake tu unasema I love you. Ni kama wewe uko kwenye ulimwengu wa mwili, yeye uko kwenye ulimwengu wa roho. Ah, huyo ndio mume huyo sasa. Mungu akupe wa namna hiyo. Au akupe yule ambaye hana hata mia, lakini muda wote yuko na wewe. Wakati unapika yeye anaosha vyombo. Yaani anaandaa watoto kwenda shule. Wewe unadeki unapika chai, yeye anawachana nywele. Anawapeleka.
Jumuiya mnaenda pamoja. Mko pamoja. Wewe ndo unacheza michezo vyako. Hela. Jioni akitaka kutoka, anakwambia mke wangu una jero hapo. Naweza kunipa buku hapo mara moja? Yaani yupo saa zote. Wakati mwingine anakufulia. Yupo. Lakini hana hela. Ndio nawauliza mama zangu wapendwa, unataka yupi? Semeni ukweli, semeni ukweli, unajua? Semeni ukweli na Mungu awaone. Mbona hamueleweki? Mimi sijasikia bwana. Mwenye hela mwenzenu. Mmesema ukweli, Mungu amewasamehe dhambi zenu zote. Wewe chezea mkwanja wewe. Jamani, nikianza kuwafundisha uwaka nitawapa hii siri. Naambia wazee, tafuteni hela. Chanzo cha matatizo kwenye familia zenu, mnagombana pengine kwa sababu pesa hamna. Haya mambo ya kumkopa mke wako. Mke wangu unaweza kuniombea milioni 2 hapo nitairudisha baadaye. Anachelewa kuirudisha. Vita vinaanza. Baba John, naomba urudishe hela za watu. Naomba urudishe hela za watu. Hurudishi, hutaniona huku ndani. Hakutakalika. Nichezee. Baba John anajiangalia, Mungu wangu. Hata kupata nusu yake ngumu. Mmelala kitandani, hata thubutu kusema samahani. Anaanzia wapi? Akikugusa tu, lete hela za watu. Lete hela za watu. Rudisha hela za watu. Sio mchezo ndoa. Ndoa sio mchezo. Kwa hiyo sasa nyie mnataka wenye hela, sio? Mungu awajalieni, lakini bora niwe labda kama Sulemani, wanasema the prayer of balance, sala ya kiasi. Mungu, usinipe sana nikaringa nikakufuru, wala usinifanye maskini sana nikaiba. Ningekuwa mimi ni wewe nasema Mungu, naomba unipe mume ambaye yuko hapo katikati ya mbingu na nchi, ambaye si tajiri sana wala sio maskini sana, ili tusije tukakukufuru. Lakini najua moyo unasema anataka mwenye hela wewe. Ndio maana kuna msemo unaosema ingekuwa hela zinakaa kwenye majani, zingekuwa zinakaa kwenye mti, ungekuta wanawake wengi wameolewa na nyani. Yaani hela zingekuwa zinakaa kwenye mti, tuseme kwenye mwembe kule juu, nyani tu anaruka dakika moja anaenda kukuletea. Nasema wanawake ni utani, lakini kwamba wanawake wengi ukuta wameolewa na nyani kwa sababu si mnataka hela, nyinyi wenyewe mmesema mnataka hela. Kwa hiyo kuna ndoa zenye maumivu, zenye matatizo kwa sababu ya mambo ya hela, uchumi uko chini, wanapambana. Turudi, nimesema ndoa ngumu. Kati ya vitu ambavyo pia vinafanya watu wawe na maumivu ndani ni ndoa ngumu ambayo pengine hakuna maelewano, lakini pia hamuongei, kuna vitu mbalimbali, na kati ya vitu ndio kama hivyo nilivyowagusieni. Mume wako anakuja kukopa hela za watu, wewe pengine ni mweka hazina wa jumuiya, mume wako amekuaminisha nikopeshe, tutairudisha, lakini harudishi. Wewe mwenyewe unaogopa kuaibika, unapambana, mnaanza kugombana, ndoa tayari imeshakufa. Kwa hiyo uchumi, mambo ya uchumi pia yanagusa ndoa.